Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Wekundu wa Msimbazi Simba leo Alhamisi ya Septemba 21, 2017 walikuwa Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kucheza mchezo wao wa nne wa Ligi Kuu soka Tanzania bara msimu 2017-2018 dhidi ya Mbao FC ya Mwanza. Simba ambao waliingia katika uwanja huo kwa tahadhari kubwa kutokana na Mbao FC kuwa na historia ya kuwasumbua, wamejikuta wakiambulia sare ya kufungana magoli 2-2 licha ya kuongoza kwa goli 2-1 hadi dakika ya 80. Magoli ya Simba yalifungwa na Shiza Ramadhani Kichuya dakika ya 16 na James Kotei dakika ya 48, wakati magoli ya Mbao FC yalifungwa na Habibu Kiombo dakika ya 45 na Boniface Maganga dakika ya 81 akasawazisha. Simba ndio kwa mara ya kwanza wanashindwa kutoka na ushindi dhidi ya Mbao FC wakiwa wamewahi kucheza michezo mitatu kabla ya mchezo wa leo wa nne. Katika michezo hiyo mitatu ya mashindano yote ambayo Simba alifanikiwa kushinda, michezo miwili ni ya ligi kuu ambapo mchezo mmoja alifanikiwa kushinda goli 1-0 uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, na mchezo wa pili alicheza katika uwanja wa CCM Kirumba na kufanikiwa kushinda magoli 3-2, na mchezo wao mwisho wa fainali ya FA katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, Simba alifanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1 na kuchukua kombe la FA mbele ya Mbao FC. Baada ya Mbao FC kufanikiwa kuvuna point walau moja kwa mara ya kwanza dhidi ya Simba, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella aliandika ujumbe katika ukurasa wake wa Twitter wenye lengo la kuhamasisha mashabiki wa Mwanza kushabikia timu yao na kuacha kushabikia timu za mbali. Watu wa Mwanza tuna timu nzuri ambao kushabikia timu za mbali ni ushamba. Lazima tuache ushamba, tujivunie vyetu vya nyumbani. #TeamMbao. Kwa updates za sports, hard news na entertainment usiache kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo, Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la Millard Ayo na Ayo TV kwenye Twitter. Asante.